Sasa tuelekee mahakamani ambapo mahakama ya rufaa imeratibisha tarehe 21 mwezi Machi kuwa siku ya kutoa uamuzi wa ikiwa itadumisha uamuzi wa Mahakama Kuu uliotangaza chama cha Azimio kwa mrengo wa walio wengi katika bunge la kitaifa au la.
Hii ni baada ya spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula kupitia wakili Elisha Ongoya kuitaka mahakama kusitisha uamuzi huo uliotolewa mapema mwezi huu.
Wakati huo mtazamaji, gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado amepewa, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Migori kunradhi, amepewa nafasi kujitetea kwa siku 3 mfululizo kuanzia mwezi Aprili. Hii ni baada ya mahakama kuamuru kwamba ana kesi ya kujibu kuhusu mauaji ya aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu Sharon Otieno mwezi uliopita.
Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetang'ula anasema kwamba uamuzi huo umelichanganya bunge ikizingatiwa kwamba miungano iliyobuniwa baada ya uchaguzi mkuu ilibadilisha tangazo la IEBC. Hata hivyo, wakili wa mrengo wa Azimio Kibe Mungai alipinga kauli hiyo akisema kuwa Wetang'ula anaibeza mahakama na kwamba kukubali ombi hilo kungekuwa sawa na kuidunisha mahakama. Kwingineko, aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado atawajibika kujitetea dhidi ya mashtaka ya mauaji mwezi Aprili. Jaji aliyeshughulikia kesi hiyo Cecilia Githua aliamua kuwa Obado ana kesi ya kujibu na imeratibiwa kusikizwa Aprili tarehe 23 hadi tarehe 25 mwaka huu. Wakati huo huo, Mahakama Kuu imerejesha Profesa Amukoa Anangwe kuwa mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi. Jaji Bahati Mwamuye aliamua kwamba kutaguliwa kwa uteuzi wake na mahali pake kuchukuliwa na mtu mwingine kutasitishwa kusubiri kusikizwa kikamilifu kwa kesi hiyo. Wakili wa Anangwe Abdirizak Mohamed alikuwa amedai kuwa waziri wa elimu hakuwa na mamlaka ya kisheria kuingilia usimamizi wa baraza hilo.
The orders are clear. They revoked all the powers of revocation that the CS has put. The same is not in order and the prof has been reinstated.
I have a duty to safeguard my reputation by having the matter settled in court, to set the record straight, and to avoid leaving any room for speculation on what happened to warrant such a drastic action. I'm confident that gradually through this legal process, the truth will emerge and will collectively restore the integrity of higher education.
Anangwe ambaye alikuwa ameanzisha mpango wa mabadiliko ya chuo hicho ili kulipa deni ya shilingi bilioni 20, alishutumu uongozi wa chama cha wanafunzi wa chuo hicho kwa kuvuruga shughuli chuoni humo. Letua Debra, Darubini.